Na mama mtumishi huko anapita, tuko live. Live.
Haya, alafu kesho niziweke kwenye ibada.
Wako wengine kule nyuma kule.
Haya.
Tuko live.
Haya.
Ala.
Ah, kina mama.
Wengine wako huku nyuma, tuko live.
Hii.
Tuko live.
Sasa alafu mshangae kesho nizirushe mtandao, nizirushe kanisani au?
Tuko live. Geuza wali huo, tuko live.
Haya.
Fanya rewind.
Haya mama.
Sasa wewe jichanganye kwamba form 4, form 4 nimebukiwa, sitaki kusoma. Kuna wengine unaweza kutakasha kwambia kwenye mtihani wako wa mwisho andika jina langu tu ili ufeli nikuchukue. Umefeli wewe. Amen. Upendo wa sasa hivi umebaki upendo wa sababu. Amina. Mimi namwamini Mungu, nimeoa mke wangu simwamini. Hata kama mkimwambia. Kwa sababu gani? Sijui, labda alinipenda kwa sababu mimi mwalimu. Maana nilipoenda nilimwambia mimi teacher akakubali. Kwa hiyo nisingesema mimi mwalimu asingenipenda bila shaka. Amen. Sasa hivi mfumo wa nchi umebadilika, mnasikia hapa kuna 50-50. Sasa wewe hutaki kusoma, hutaki kuwa mjasiriamali, hutaki kujihusisha katika economic activities. Kwa hiyo mtu atakayekuja kwako kukubuki, huyo hajakupenda, amekutamani. Akishatoka kwako ataenda kwa mjasiriamali mwenzie ambaye watafanya kazi jioni mahesabu. Akifika chuo ataenda kwa msomi mwenzie, ambapo wakiajiriwa wote kwa pamoja, mwisho wa siku wanaambatana pamoja kupokea mshahara, wanapokea wote kwa pamoja jioni mahesabu. Maisha siku hizi ni ya kusaidiana. Sasa wewe usijidanganye ukae unarefusha kucha, unapaka kope nywele, sijui nini, wigi, sijui nini, umefeli. Na neno la Bwana linasema hivyo, umaskini wako utakuja kama mtu mnyang'anyi. Amen. Amina. Mimi mwenyewe na degree, sikutaka kuchukua mtu ambaye ana mchongo, nilimchukua fundi cherehani akishona kule, mimi nisumbuke sumbuke kutoa hela za mboga. Sasa wewe umesoma unasema eti kuna mtu kanielewa, wewe amekutamani. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu kakubuki, mwambie akukome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja mtaani, nimesema kumekucha. Na kitu kingine ambacho nimesema formal education, nimesema ni kwamba ni ile ambayo tuna learn through experience. Kwa wewe kama umemaliza shule, mama yako ni fundi cherehani, hakikisha na wewe unajua atakufanyeje at least kushona. Kama wewe baba yako ni mkulima, leta modern agriculture activities, mwambie baba, mimi nimesoma shule, kuna kilimo cha kisasa, tunanunua booster, tunaweka kwenye mazao, tunaweka mbolea, tusilime kama zamani. Unamuelimisha, una kuwa advanced level katika masuala ya Kilimo, unamwelimisha baba, yaani shughuli ambayo wazazi wako wanaifanya ambao ni halali, na wewe lazima ufanyeje? Uifanye. Amen. Kwa wakati huu sasa ambapo utakuwa unasubiria nini? Matokeo. Kwa hiyo Mungu atakaowabariki kupata wani, pateni wani. Kuna mmoja hapa amesema ni dokta. Pambana sana mama, udokta si kazi nyepesi. Soma sana, muombe Mungu sana. Amina, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amesema ni mwanasheria. Mimi kabla sijawa mwalimu nilichukua sheria, nikaona kuna mavitabu mengi kwa sababu niwe teacher. Kwa hiyo ni mimi sio wewe, na wewe pambana sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa utakapopata degree yako ya kwanza, lakini unajua kabisa nikimaliza shule hamna ajira, wakati napiga maombi nasubiria ajira, ile kazi ambayo nililearn through experience itakusaidia. Tena mimi namshukuru Mungu, pengine muda mwingine hata ajira sizipati. Kwa sababu gani? Nilipomaliza chuo kweli nilikuwa na maombi ya kumwomba Mungu ajira, na maombi ya kumwomba Mungu ajira, lakini sasa nikaajiriwa chuo cha walimu pale Iringa, nikawa nafundisha, nikaona wananilipa hela ndogo tena kwa madeni. Nikaenda Tabora pale Open School, nikawa nafundisha advance, nikaona pia wananikadiria kadiria, nikasema hapana. Nikaenda hiyo shule akagongwa pale na mwalimu wenzangu mpaka sasa anaendelea. Nimeenda tu nikauliza mshahara shilingi ngapi? Okay, kwa hiyo inakutosha. Akaniambia 180,000, tuna shida na mwalimu wa ESOL. Nikasema ubarikiwe na Bwana. Sikuendelea. Amina. Kwa hiyo sasa ule muda nasubiria matokeo, nilipojifundisha udereva. Ule muda nasubiria matokeo, nilipojifundisha ufundi. Ule muda nasubiria matokeo, tena sijajitambulisha mimi ni mkulima na ni mfugaji. Ule muda nasubiria matokeo, nilijifunza habari za kufuga kisasa, nafuga manguruwe. Tunayapa dawa booster nini, miezi 3 miwili unapata hela. Amina. Kwa hiyo sasa nikajikuta udereva tu, nikiwasha gari nikienda, hela tu za njiani unapokea 50, 20, ukijumlisha na mshahara 25, 40 kwa siku. Nikasema sasa mimi sitaki kuajiriwa. Amen. Lakini hata mimi ifanya udereva mpaka nife, lakini sasa sisi kuna kufukuzwa kazi kiholela. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia elimu yako ya kwanza ambayo umeipambania miaka 4, unaenda kuipambania miaka 2, unaenda kuipambania miaka 3 chuo tena, usiache. Hizi zingine ni za tuseme ni za akiba tu. Kali huwa hana tunakuta na vita beto ana sasa na wewe una aja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unatakiwa uishi kama mwanajeshi.